Wewe wapi saizi?
Naenda pale gengeni.
Gengeni saizi?
Jamani. Muda wa kupika saa hizi
Genge gani saizi? Bwana mbona utulii kwako ya asubuhi asubuhi unalandana unaenda wapi? Mbona utulii kwako? Emrudi kwanza hapa. Gengeni gengeni unaenda kufanya nini saizi? Kazi kuhangaika tu. Wewe genge gani saizi? Wewe. Anaenda usichelewe huko. Alafu umesikia? Njoo. Njoo mara moja. Okay hapo. Njoo kaa chini basi tena umesimama kama mlingoti nataka niongelee juu juu.
Aya baba, basi nakaa.
Umesikia? Hapa mimi Facebook yangu haitaki kufunguka.
Oh.
Na nifungulie. Nifungulie tu. Yaani
Password yako ngapi ngapi? Ni tunitajie.
Basi kwanza nikutajie unaweza? Angalia. Ah, sasa si ndo naitoa? Wewe unaangalia unataka tuwe na macho?
Basi toa.
Wewe vipi bwana? Unaangalia vitu angalia. Angalia. Unafungua tu, yaani unafungua tu.
Sasa ndio leta password.
Ifungue tu basi, ikubali basi.
Sasa umeniambia mimi nikutengenezee.
Sasa ushafungua sasa mbona unaenda kwenye messenger za nini? Umekwambia ufungue fungue. Nenda gengeni usije ukachelewa. Wai. Mama huyo.
Haya.
Mama huyo. Wai eh? Nyoka nini ukatika hapo? Chelewa bure. Eh, hello.
Habari yako?
Eh, safi.
Ya, naitwa Nifa, sijui unanikumbuka.
Hapana, naona imekuja namba ngeni. Ndio maana nilikuwa nasikiza nani? Hata sauti siikumbuki.
Mimi ni yule dada ulinitongoza Facebook. Ukanipa na namba yako.
Dada, we mimi na mke. Nimeoa na mke, usiniharibie ndoa. Wapi?
Jamani, nimekuja nyumbani kwako kwa niko hapa chini ya huu mti.
Umesema uko wapi?
Sijui ni mti wa mwarobaini huu.
Kwenye ni Fadastani.
Yes, ndo mimi hapa.
Umesema uko? Ah, sasa umesikia? Usije ukapotea. Nisubiri hapo hapo kwenye hicho kimti. Si uko hapo kwenye mti? Nifa. Nisubiri hapo hapo kwenye hicho kimti.
Eh, wapi baba?
Wai nyumbani mlango uko wazi. Mama huyo. Oh.